Mtazamaji, kabla tufike katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, tutakuwa tumeshuhudia maajabu, na Waswahili walisema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Inajulikana kwamba Rigathi Gachagua yuko katika taifa lile la Marekani kwa miezi miwili, na yeye anaongoza mrengo wa upinzani katika taifa la Kenya. Dr. Fred Matiang'i naye pia yuko katika taifa lile la Marekani. Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais humu nchini naye yuko kule Marekani. Inasemekana kwamba, inadaiwa kwamba viongozi hawa wawili wanatarajiwa kukutana kuunda njama ya kuhakikisha ya kwamba mrengo wa upinzani unachukua uongozi wa mwaka 2027. Kwa nini? Uhuru inadaiwa kwamba anamuunga mkono Dr. Fred Matiang'i na Matiang'i yuko na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo viongozi hawa ni kukutana kuzungumzia aswala muhimu uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Lakini habari ambayo tumepokezwa sasa, kuna madai kwamba Uhuru Kenyatta amekatazwa kumsalimia Rigathi Gachagua. Kivipi? Naomba tu unifuatilie nikueleze, nikuonyeshe picha halisi kabla ya kucomment. Sasa wakati Rigathi Gachagua yuko katika taifa lile la Marekani, aliweza kudai kwamba aliyekuwa mshauri mkuu wa masuala ya kiuchumi katika afisi ya Rais William Ruto, Moses Kuria, alikuwa miongoni mwa wanasiasa waliounga mkono na kulipa hela wahuni, haswa wale ambao anadai in quotes Mungiki. Sasa Moses Kuria amejitokeza na kuachilia ujumbe wa kukataza Uhuru Kenyatta kusalimiana na Rigathi Gachagua. Naomba nisome ujumbe wa Rigathi Gachagua ambao ameandika katika mtandao wake wa X, kisha baadaye huu ujumbe ndio naenda kuchanganua katika kanda hii. Kabla niweke huo ujumbe hewani tusome pamoja, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda, lakini nakuomba tu kaweze kunifanyia favor moja ya kulike content hii yetu ambayo ipo hewani. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up, na asante kwa kutii ombi langu. Pia ikiwa wewe ni mgeni, na kuomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Utazambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tusome ujumbe wa Moses Kuria ambao ameweza kuandika ili kukataa Rigathi Gachagua kusalimiana na Uhuru Kenyatta kwa sababu wote wako katika taifa lile la Marekani. Moses Kuria baada ya kujiuzulu kutoka serikali ya Rais William Ruto ameandika katika mtandao wake wa X akisema ya kwamba Rigathi Gachagua has accused me during his tour of the United States of America of funding and supporting Maina Njenga. Okay. I'm guilty as charged. Yaani yeye amekubali hivyo, ako na makosa, sawa. I learned from the best. Nilijifunza. I was in the room. Sasa sikiza. I was in the room when Rigathi paid the same people money to steal Uhuru Kenyatta's goats from Northlands. Umesikiza madai ya Moses Kuria. Baada ya uchaguzi kukamilika uliopita mwaka 2022, uvamizi uliweza kushuhudiwa katika shamba la Uhuru Kenyatta.
Mbuzi wakaibwa na mashambulizi mengine yaliweza kushuhudiwa. Lakini nakumbuka vizuri kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, kuna kile ambacho alizungumza kuhusiana na madai ya uvamizi wa shamba la Northland, shamba la Uhuru Kenyatta. Ni kuonjesha nimalize.
Musifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. Hata hizo mashamba zenyu tutazivamia na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, singular financier of Azimio and the machinery that is Raila Odinga.
Alitoa matamshi hayo kabla ya uvamizi kushuhudiwa katika shamba la Uhuru Kenyatta. Sasa kwa sababu kuna fununu kwamba Rigathi Gachagua atasalimiana na Uhuru Kenyatta katika taifa lile la Marekani, Moses Kuria naye amesema huyo Rigathi Gachagua ndiye aliweza kulipa watu, mimi nikiwa katika rumu hiyo, waende kufanya uvamizi ama mashambulizi katika shamba la Uhuru Kenyatta. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Moses Kuria is attacking Rigathi Gachagua while in United States of America. Sasa ni njama ya kuzuia Gachagua kutosalimiana na Uhuru Kenyatta kisiasa. Kwa nini? Sababu kubwa. Kwa nini Kuria na Rigathi Gachagua wanashambuliana kisiasa? Point number 1, Mount Kenya politics. Uhuru Kenyatta hadi sasa hivi tunapozungumza ndiye msemaji katika eneo la Mlima Kenya. Sasa hivi majuzi baada ya Rigathi Gachagua kuchaguliwa akiwa na Rais William Ruto akawa naibu rais, ilionekana kwamba Rigathi Gachagua huenda sasa atachukua mantle ya kuwa msemaji katika eneo la Mlima Kenya, lakini baadaye akaondolewa mamlakani. Sasa vile inajulikana kwamba Matiang'i na Gachagua wako katika kambi moja ya kisiasa katika mrengo wa upinzani. Uhuru Kenyatta yuko katika mrengo wa upinzani kwa sababu Jubilee kupitia Jeremiah Kioni wanamuunga mkono Dr. Fred Matiang'i. Fununu ipo kwamba Uhuru Kenyatta watakutana na Rigathi Gachagua wakiwa Marekani na Dr. Fred Matiang'i kuzungumzia na kuunda njama ya kushinda katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Lakini Moses Kuria ameachilia ujumbe wa kusema ya kwamba huyo huenda ambaye mnaenda kusalimiana ndiye aliweza kulipa wahuni waende kutoa mashambulizi katika shamba lako la Northland na kuchukua mbuzi. Sasa huenda hili litachangia Uhuru Kenyatta kutosalimiana na Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani? Siasa za Mlima Kenya zinaendelea kukita mizizi. Ikiwa Uhuru Kenyatta atasalimiana na Rigathi Gachagua, atamkabidhi mamlaka ya kuwa msemaji katika eneo la Mlima Kenya. Na sasa Moses Kuria naye baada ya kujiuzulu kutoka serikali ya Rais William Ruto, naye anamezea mate siasa za Mlima Kenya. Namba 2, kwa nini Kuria na Rigathi Gachagua wanashambuliana kisiasa? Namba 2, political mole. Rigathi Gachagua hamuamini Moses Kuria. Kuna wengi walisema ya kwamba baada ya Moses Kuria kujiuzulu kutoka serikali ya Rais William Ruto, huenda atatumika kutafuta na kujua ni kipi ambacho mrengo wa upinzani unapanga, ikiwa tu atakubaliwa kuingia katika mrengo huo, ili kuhakikisha ya kwamba anawasilisha, anatumana ujumbe kuelekea penye alipokuwa kwa miaka hii mitatu, kwa sababu amekuwa waziri, baadaye akawa mshauri mkuu wa masuala ya kiuchumi katika mrengo wa Kenya Kwanza. Je, nauliza swali. Unaamini Moses Kuria anayoyasema ama ni siasa? Unaamini Moses Kuria anayoyasema ama ni siasa? Kwa sababu anasema ya kwamba Rigathi aliweza kuwalipa wahuni kuchukua mbuzi wa Uhuru Kenyatta. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video.